Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab, hakika mtawala wa mambo yangu ni Allah ambaye ameteremsha Qur'ani. Wayatawalla salihin wa huwa yatawalla salihin, na hali ya kuwa yeye ndiye aliyewatawalia waja wema. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab, hakika mtawala au mtawalia wa mambo yangu ni Allah ambaye ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Alkitabu ikiwa na maana ya Qur'ani. Ai inna waliyya Allahu, hakika ule mtawala wa mambo yangu, alladhi yatawalla hifdhi wa nusri, ambaye anayotawalia kunihifadhi mimi na kuninusuru mimi. Huwa alladhi nazzala alayya alqur'ana bilhaqqi, ndiye yule ambaye aliyeteremsha kwangu mimi Qur'ani bilhaqi, kwa haki kabisa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yatawalla as-salihin, na yeye Allah ndiye anayewatawalia waja wake wema, manake anayewatawalia wale wema, min ibadi, katika waja wake. Wayansuruhum ala a'daihim wala yakhdhuluhum, na ndiye anayewanusuru yeye juu ya maadui zao, wala yakhdhuluhum, wala hawatelekezi. Walladhina tad'una min dunihi, na vile ambavyo mnavyoviomba pasina yeye Allah tabaraka wa taala, la yastati'una nasrakum, hawawezi kukunusuru nyinyi, wala anfusahum yansurun, wala nafsi zao vile vile kuzinusuru, nao ni masanamu, yani yale masanamu ambayo mnayaomba. Na hivi sasa masanamu yapo katika maduka humu, watu wameweka masanamu, wamewavisha nguo, eti wameondoa vichwa tu, yani kule kuondoa kichwa kule naona kwamba si masanamu, masanamu yale. Na maofisi kama ile malaika wema hawaingii, wanaitwa rahma, yale ni masanamu. Kwa sawa vizuri hapa hakuna njia nyingine mbadala. Tayeb, walladhina tad'una min dunihi, na yale na vile ambavyo mnavyoviabudu mnavyoviomba, min duni, badala yake yeye Allah, min lilbadal hapa, la yastati'una nasrakum, kwamba hawawezi hao kukunusuru nyinyi, maanake kuweza kuwanusuru kutokana na matatizo tutakayopata. Yaani haya masanamu hayana uwezo wa kuweza kuwanusuru nyinyi ambao mnaoyaabudu. Wala anfusahum yansurun, wala wao wenyewe pia, maanake wala dhati zao pia hawezi kuweza kuzinusuru. Walladhina tad'una ay antum ayuha almushrikun, na vile ambavyo mnavyoviomba nyinyi washirikina, min ghairi llahi min alaliha, badala ya Allah kutokana na waungu mbalimbali, la yastati'una nasrakum, kwamba haiwezi miungu hiyo kukunusuru nyinyi, wala yaqdiruna ala nusrati anfusihim, na wala hawawezi vile vile kuzinusuru nafsi zao. Yani hao hawawezi kuwanusuru nyinyi mnaowaomba, wala wewe wenyewe kujinusuru pia hawawezi. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na kama mtayaita hayo masanamu yenu katika uongofu, la yasma'u, hayawezi kusikia. Sababu na nini? Kwa sababu unaita shay'un jamid, kitu ambacho ni jamid, la yastati an yantiqa wala an yasma'a, la yanfa'u wala yadur, jamid. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na kama mtayaita masanamu yenu hayo ila alhuda, katika uongofu, maana katika njia iliyoongoka, la yasma'u, hayatoweza kusikia. Watarahum, na utayaona hayo masanamu, yandhuruna ilaika, yanakutazama wewe, wahum la yubsirun, na hali ya kuwa hayaoni. Allahu subhanahu. Kuna ofisi moja kubwa hapa mjini hapa, ukipita kuta limewekwa lina bakora yake, ukitazama nenda kutazama sanamu la mji. Na sio hapa, kila mahali lipo zembe kula. Allahu musta'an.
Sana kule tukatoa mbaroni, sababu unaweza kusema sana pia ukatoa roba, kuta jamaa kapotea, haonekani, yaani kwamba jamaa kapotea katika mazingira ya utatanishi. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na kama utayaita masanamu hayo, dhamiri inarudi katika masanamu, hum hapa, na imeteremshwa ile vitu visivyokuwa na akili vikaweka katika mahali penye akili. Hizi ni katika asalibu za lugha ya Kiarabu, katika asalibu za lugha za Kiarabu pia. Wa in tad'uuhum, na kama utayaita hayo masanamu yao, ila alhuda, katika uongofu, la yasma'u, hayawezi kusikia. Watarahum, na utayaona hayo masanamu hayo, hiyo miungu yao wanaoiabudu, yandhuruna ilaika, yanakutazama wewe, wa hum la yubsirun, na hali yako wao hawaoni. Bimaana wa in tad'u ayuha almushrikun, na kama mtayaita enyi washirikina, alihatakum, hiyo miungu yenu, ila alistiqamati wassadat, katika kule kunyooka na ule usawa, la yasma'u du'a, hayawezi kusikia ule wito wenu. Watara ya Muhammad alihata haulai almushrikina, na utaona ya Muhammad waungu hawa washirikina, min abadati alawthan, katika wale wenye kuabudu masanamu, yuqabiluna, yanakuelekea wewe sanamu, kanadhir ilai, kana kwamba maana kwamba kana kwamba lina sanamu wewe linakuona, wa hum la yubsirun, hali yako wao hawaoni chochote. Limadha? Liannahum la absara lahum wala basair, kwa sababu hawana macho wao ya kuona wala hawana uoni wa mbali wa kuweza kuona, hawana. Khudh al-afwa, kamatana na wepesi. Waamuru bil-urf, naamrisha mema. Waarid anil jahilin, wape nyongo wajinga wasiojua. Sawa. Khudh al-afwa, kamatana na wepesi, kamatana nao huo. Bimaana aqbil au iqbal ya Muhammad, anta kubali ewe Muhammad wewe, wa ummatuka, na umati wako, alfadla, kubali ule wema ubora, min akhlaqi nasi, katika tabia za watu, wa a'malihim bighairi takallufin, na kuwafanyia wao matendo pasi na kujikalifisha, wala tajassus, na kuwachunguza chunguza. Ndio maana khudh alafwa, sawa, kama tanana na upesi, manake ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri, kuwa ni mwenye akhlaqi nzuri na watu, usiwe wewe ni wenye kuchunguza chunguza habari za watu, tabia mbaya hii. Wa'mur bil urf, na waamrishe mema. Al-urf maana al-ma'ruf ya jamaa, sawa. Wa'rid 'anil jahilin, na wape nyongo wale wajinga wasiojua, wape nyongo manake wapuuze. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, tuko sawa. Na kama utakupata wewe kutoka kwa shaitani nazghun, wasiwasi utakupata. Yani wewe ni mtu mwenye wasiwasi wasiwasi namna hiyo, ukikaa kidogo na wasiwasi, moyo unakwenda mbio, ujielewi, fikra zinazokuja si fikra za sawa sawa. Yani una ule shetani anakutia wasiwasi namna hiyo, ndio nazghu. Nazghu maana yake ni waswasatan, ni ule wasiwasi. Fasta'idh billah, basi taka hifadha kwa Allah tabaraka, taka hifadha kwa Allah tabaraka. Ndio maana kwa ahlul ilm kwambia soma Qur'ani sana, leta istighfar kila wakati, kithirisha dua lili fasta'idh billah, taka hifadha kwa Allah, innahu sami'un alim, hakika ya Allah ni msikivu mno, alimu ni mjuzi, manake anajua kila kinachofanywa, kila kinachosemwa. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, na pindi ukikupata wewe kutoka kwa sheitani wasiwasi, pindi ukikupata wewe minashaitani, kutoka kwa sheitani, nazghun, wasiwasi ukikupata, bimaana wa imma yusibannaka ya Muhammad minashaitan, na pindi ukikupata wewe ewe Muhammad kutoka kwa sheitani ghadab, ukikupata ile hasira, sababu hasira inatokana na sheitani. Au tuhisu minhu biwaswasatin wa tathbitin, au ikawa unahisi kutoka kwa huyo sheitani wasiwasi, Wa tathbitin, na ule uchovu, kuchoka, anil khairi, kuacha kufanya khairi, yani umekuwa mvivu mvivu kutoka kufanya khairi. Au hathi ala shar, au wewe ni wenye hamasa, ni wenye kuhamasika katika kufanya shari. Yani katika kufanya khairi una mvivu, lakini katika kufanya shari wewe ni wenye kuhamasika. Mfano, muda wa kuchukua Qur'ani wa kusoma huna, lakini muda wa kuangalia TikTok unao. Sababu ndio mtandao ambao katika market hivi sasa. Kwa sawa, utakuta mtu anachukua ndani ya masaa mawili yuko hapo tu. Mara kanda hivi, mara karudi hivi. Kwa sababu kushika peke yake. Kushika peke yake. Muda huu unao. Lakini muda kuchukua nusu saa tu kusoma Qur'an huna. Kuleta adhkari japo robo saa huna. Tatizo pia na. Hii ndio maana wa imma yanzaghannaka minash shaitani nasr. Tuko sawa? Na kama na pindi ukikupata wewe kutoka kwa sheitani wasiwasi, fasta'idh billah, basi taka hifadha kwa Allah. Fasta'idh billahi, taka hifadha kwa Allah, bimaana falja ila Allah, basi elekea kwa Allah, musta'idhan bihi, hali ya kutaka hifadha kwake yeye. Innahu sami'un alim, hakika yeye Allah ni msikivu na ni mjuzi. Innal ladhina ittaqaw, hakika wale ambao wamejikinga na adhabu ya Allah. Idha massahum ta'ifun minash shaitan, pindi wakipatwa wao, ta'ifun minash shaitani, pindi watakapopatwa wao na kule kukumbwa na shaitani, tadhakkaru, wanakumbuka. Fa idha hum mubsirun, ghafla wao ni wenye kuiona haki. Yani shaitani anapomkumba na kumtatiza, ghafla pale anakumbuka mashaitani huyu atakonipeleka kubaya, asoma ruqya, asoma dua, anarudi kwa Mola wake, haendi kwa waganga. Sawa? Innal ladhina ittaqaw, hakika wale ambao wamemwogopa Allah tabaraka wa taala, min khalqihi, katika waja wake, wakhafu iqabahu, na wakaogopa adhabu yake, biadai faraidihi wajtinabi nawahihi, kwa kutekeleza zile faradhi zake na kujiepusha na makatazo yake. Allah anasema idha massahum ta'ifun minash shaitan, pindi watakapopatwa wao na kule kukumbwa na shetani, ukiwapata na taif, kule kukumbwa na shetani, shetani kamkumba yule. Tadhakkaru, wanakumbuka ma aujaba Allahu alayhim, yale ambayo Allah amewajibisha kwa wao, min taatihi, katika kutiiwa kwake Allah, wa taubat ilayhi, na kule kutubu kwake yeye. Kwamba shetani, mtu akipatwa na shetani atakuwa afanyeje? Anakumbuka kwamba atakiwa yeye arudi kwa Mola wake, afanye istighfari, asipinde imani yake ikapondoka kenda katika njia ambayo si sawa. Faidhahum mubsirun, mara tu yeye, idha hapa lilmufajaa, ghafla yeye ni mwenye kuiona haki na kuifanyia kazi. Faidhahum muntahuna an ma'siyati llahi ala basira, ghafla wao ni wenye kukoma kuacha maasi ya Allah juu ya ujuzi. Akhiduna bi amri llah, ni wenye kukamatana na amri za Allah. Asuna lishaitan, na wenye kumpinga shetani. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy, na hali ya kuwa ndugu zake wanamvuta yeye katika uongofu. Thumma la yuqsirun, kisha wao la yuqsirun. Sawa, yani kwamba wa ikhwanuhum, na ndugu zao, yamuddunahum, wanawavuta wao, fil ghayyi, katika upotevu. Manake wa ikhwanu shayatin, na wale ndugu zao mashaitani. Ndugu wa mashaitani ni kuna nani? Ahlul ilm wanasema wa humul fujaru min dhalali al-ins au min dhullali al-ins, nao ni wale waovu katika wale wapotovu wa kimajini, katika wapotovu wa kibinadamu, wale wapotovu kabisa. Sawa? Kwa hiyo wa ikhwanuhum, na hali ya kuwa ndugu zao, maanake ndugu wa mashaitani, yamuddunahum, wanawavuta wao, kwa sababu mtu anapopata na shetani basi kuna wale watu wa kuwashawishi kwamba bana, nenda kwa mtu, nenda kwa mtibabu fulani atakwenda kukuagua. Mimi pia mwenzako nilikwenda mimi, ona hii yangu hii ni kinga hii, ampate mtu yote. Kwa yani yeye baada ya Kumlingania ndugu yake na kumhusia subra na kumwelekeza katika njia za sawa, yeye anamfuta kumpeleka katika ile ikhwanuhu, manake ikhwanu shaitan ni wale watu waovu. Yamuddunahum, wanawavuta wao, bimaana tamudduhu shayatinu min aljinni fi dhalala, wanavutwa wao na mashaitani katika majini, katika upotevu, walghawaya, na katika upotevu vile vile. Sawa, fil ghayyi, katika upotevu, manake yamuddunahum fil ghayyi ay fi dhalalati wal ghawaya, wanawavuta wao katika upotevu. Thumma la yuqsirun, kisha wao la yuqsirun, hawazembei katika hilo, manake hawafanyi uzembe, hawazembei katika hilo, manake ni wenye kufanya haraka katika jambo kama hilo. Wa ikhwanuhum, na ndugu zao katika mashaitani, layamuddunahum, wanawavuta wao sawasawa, fil ghayyi, katika upotevu. Thumma la yuksirun, kisha wao hawazembei, manake hawafanyi uvivu. Wa idha lam ta'tihim biaya, sawa, na kama hautawajilia wao na muujiza wowote, qalu, husema, manake husema hao washirikina, laula ishtabaitaha, si ungeuzusha tu basi muujiza huo, si ungeubuni tu muujiza huo. Anaongea hivi, yani kwa kama mtume hana muujiza, anamwambia si ungetuletea tu kama muujiza kubuni tu. Unaona hiyo? Yani kama vile kwamba mitume ni watu ambao wanazusha, wajifanyia. Wa idha lam ta'tihim biayatin, na kama hautowaletea wao muujiza wowote. Sawa, bi maana wa idha lam taji ya Muhammad, na kama hautowajilia ewe Muhammad, haulai almushrikina, hawa washirikina, biayatin, kwa muujiza wowote, wasemaje? Qalu, husema laula ishtabaitaha, si ungetuzushia tu muujiza huo. Manake mbona haukutuzushia, mbona haukutubunia huo muujiza ukatuletea? Si ungelubuni tu muujiza. Hal ahdathtaha, si ungeuzusha tu, ungeuzua tu muujiza huo. Wakhtalaqtaha, na ukaubuni, min indi nafsika, kutoka katika nafsi yako. Ungetuletea tu kama umevumbua kwa ubuni ukatuletea. Kama vile waganga tuliokuwa nao hivi sasa. Kuna mganga tu mtu anaweza kajita tumbaku yake tu ya uongo. Kajita tumbaku kwenye pua pale, akapiga fyafya vingi tu. Sawa? Rusha namna, rusha mateke namna hii. Basi tayari kwamba watu washaamini kwamba yule bwana mwalimu kapanda. Watu wametulia kwa serious. Akapiga kelele kidogo, watu washaamini. Eka laki hapa, kikaibwa papa. Kumbe ana jina na chochote, mrefu tu mmoja. Sasa Yesu anatuletea nao muujiza aina kama hii, ukajifanya kwamba kutengeneza muujiza na nini, unaona, kutubunia. Haya maneno anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sabili listiza, kumcheza shere, kumcheza shere, kumdharau. Qul, waambie Muhammad, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, hakika hapana vingine, ninafuata mimi yale ambayo yanayojuzwa kwangu kutoka kwa Bwana wangu. Maanake ninafuata wahi mimi, sijikurupia mimi, sikurupuki. Hadha basairu min rabbikum, hii Qur'ani ni hoja iliyokuwa wazi wazi kutoka kwa Bwana wenu. Wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun liqaumin yu'minun, na ni rehma vile vile kwa ajili ya wale watu wenye kusadikisha, kwa ajili ya wale watu wenye kuisadikisha Qur'an. Liqaumin yu'minun, bimaana liqaumin yusaddiquna bihi. Wa idha lam ta'tihim biaya, na pindi usipowaletea wao muujiza wowote, qalu, husema laula ishtabaitaha, si ungeuzusha tu muujiza huo ukatuletea. Qul, waambie hao, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, hakika hapana vingine, ninafuata yale ambayo yanayojuzwa kwangu mimi kutoka kwa Bwana wangu. Bimaana attabi'u alwahya, ninafuata wahyi, wa huwa alquran alkarim. Hadha basairu min rabbikum, hii Qur'ani ni dalili zilizokuwa wazi wazi zitokao kwa Bwana wenu. Atuluhu alaikum, ninawasomeni nyinyi. Wa hudan, na ni uongofu. Sawa, yahdi almu'minin, Qur'ani hii inawaongoza waumini ila tariqi almustaqim, katika njia iliyonyooka. Wa rahmatun liqaumin yu'minun, na ni rehma kwa ajili ya wale watu wenye kuamini. Wa idha quria alquran fastami'u lahu, pindi inaposoma Qur'ani sikilizeni, ayuha nnas, enyi watu.
Wa ansitu, na nyamazeni, litaaqiluhu, ili mpate kuifahamu, la'allakum turhamun, huenda nyinyi mkarehemiwa. An yarhamakum Allahu bihi, akawarehemu nyinyi Allah kwa hiyo Qur'ani. Kwa Qur'ani ikisomwa atakuwa tusikilize alafu tunyamaze, huenda Allah tabaraka wa taala akaturehemu kwa vitendo vyetu hivi viwili, alistimai wal insat, kusikiliza Qur'an na kunyamaza. Sio Qur'an yasoma na watu stori zako, watakuwa uisikilize, tuko sawa? Alafu vile vile ufanyaje? Unyamaze, uisikilize upate mazingatio. Sio tofauti wasikilizaji wa siku hizi. Wasikilizaji wasikiliza sauti zao wasomaji, utakuta atingisha kichwa namna hiyo, utafikiri kwamba imemuingia ile maneno ya Allah, kumbe ile sauti ndio inamburudisha. Unachotakiwa wewe, watakiwa usikilize Qur'ani, sio usikilize sauti. Ayuha almustami'un, wasikilizaji wa Qur'ani, ile Qur'ani unatakiwa usikilize bitadabburin wa ta'ammul. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, au sivyo bwana? Naam. Wa idha quri'a alquran, na pindi itakaposoma Qur'ani, fastami'u lahu, basi isikilizeni Qur'ani hiyo, ayuha nnas, enyi watu, wa ansitu, na nyamazeni, litaaqiluhu, ili pate kuifahamu. Ndio lengo la kunyamaza. La'allakum turhamun, huenda nyinyi mkarehemiwa. Wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifatan wa duna aljahr min alqawl. Wadhkur rabbaka fi nafsik, na mtaje Bwana wako, fi nafsika, katika nafsi yako, tadarruan, kwa kunyenyekea, wa khifatan, na kwa siri, wa duna aljahri min alqawl, na pasi ya kudhihirisha, min alqawli, maneno, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, mtaje Bwana wako. Sawa? Oh, naam. Kwa mtaje Bwana wako katika hali hii. Wala takum min alghafilin, Allah anamwambia mtume wake, na wala usiwe ni katika wale wenye kughafilika na kuto kumtaja Allah. Yani napita siku nzima hujamtaja Allah, siku nzima yapita. Lakini ukiangalia zile ule utajo ambao umetaja wewe, ushataja sana wachezaji wa mpira, tena makafiri. Makafiri tu umewataja chungu nzima, umewataja wa timu zako hapa mjini, hapa nchini na nje ya nchi. Kuna mtu anaweza akakupangia kile kikosi kizima cha timu yake, maana nambari moja anacheza mtu fulani pale, na kwambia tu kwamba huyu asili yake ametoka wapi, pia ajua. Kwa sawa, nambari 2 pale kuliana anacheza fulani, nambari 3 anacheza huyu, ya alafu kwambia center pale mkata umeme, utajua. Ile namba 6 pia kwambia kwamba namba 6 ile mapafu ya mbwa aitwa, anacheza mtu fulani. Alafu winga hii pembeni hapo anakuambia anacheza mtu fulani namba 7 hivi. Anakuambia hii ni winga shambuliaji, inashambulia, inapanda alafu inashuka. Lakini lau kwamba wewe ukiangalia yale maneno kama leo alimtaja Allah japo dakika 5 tu, haja muda huo hana, wala pia hajui Allah tajaje. Ile inshallah pia mwenye kwambia inshallah, ama ndio inshallah. Tayeb, wadhkur rabbaka fi nafsika, kwamba mtaje Bwana wako fi nafsika, katika nafsi yako, tadarruan, kwa kunyenyekea, wa khifatan, na kwa siri, waduna aljahri min alqawli, na pasi na kudhihirisha maneno, maana pasi na kumtaja kwa sauti ya juu, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, wala takum min alghafilin, na wala usiwe katika wale wenye kughafilika. Wadhkuru ya Muhammad rabbaka fi nafsika takhashu'a wa tawadhu'an lillah, kwa ajili ya kumnyenyekea Allah. Wad'uhu mutawassitan, na muombe Allah hali ya kuwa kati kwa kati, baina aljahri wal mukhafata fi awwali an-nahari wa akhiri. Wala takum min alladhina yaghfuluna an dhikrillah, na wala usiwe ni katika wale ambao wanaoghafilika na kuacha kumtaja Allah.
Wanafanya upuuzi wanafanyia mchezo katika nyakati zao zile, wanazichezea chezea. Mtu anapoteza muda sawa, muda kumtaja Allah, na kumtaja Allah ni wakati wowote, ikiwa una udhu au hauna udhu, unaweza kumtaja Allah tabaraka wa taala, ukiwa umelala na ukiwa umekaa na ukiwa watembea, uko katika baskeli yako, ni ibada nyepesi sana anavyosema ahlul ilm. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, hakika wale ambao wapo mbele ya Bwana wako hawajivuni kumwabudu yeye. Ambao ni kuna nani hao? Humul malaika. Wayusabbihunahu, na wanamtukuza yeye, walahu yasjudun, na yeye tu ndio wanasujudu, maanake wanamsujudia yeye. Na hizi katika sehemu ambazo mtu anaposoma sura kama atakuwa sujudu. Innal ladhina inda rabbika, hakika wale ambao wako mbele ya Bwana wako, la yastakbiruna an ibadatihi, hawajivuni, manake hawatakabari kumwabudu, manake kuacha kumwabudu yeye, hawatakabari kuacha kumwabudu yeye, manake wanamwabudu masaa 24. Wayusabbihunahu, na wanamtakasha yeye, walahu yasjudun, na kwake yeye tu ndio wanamsujudia. Suratul A'raf imemalizika. Sura inayofuatia ni Suratul Anfal. Al-Anfal bimaana al-ghanaim, ni zile ngawira za yaumu Badr, zinaitwa Anfal, zile ngawira za siku za Badr, kile kule mahali kule. Suratul Anfal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala, yasalunaka 'anil anfal, watakuuliza yo Muhammad kuhusiana na ngawira. Maana hiyo bimaana yasaluka ashabuka, watakuuliza jamaa zako ya Muhammad, ewe Muhammad, anil ghanaimi yauma Badr, kuhusiana na hizi ngawira za siku ya Badr. Kaifa tuqassimuha bainahum, vipi utazigawa kati yao? Kwa sababu kuna watu wengine wakienda katika vita, mahesabu yao makubwa ni zile ngawira, zile mali za makafiri na wale mateka wale na wale watu wa kikafiri. Na watu wengine mahesabu yao makubwa ni hayo. Yasalunaka anil anfal, watakuuliza ya Muhammad kuhusiana na ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, sema waambie ngawira lillahi ni milki ya Allah, war rasuli na mtume wa Allah tabaraka wa taala, ndio mwenye kutawalia hizo. Manake inna amraha, hakika jambo hilo jambo la ngawira, ila Allahi wa rasulihi, limeegemezwa kwa Allah na mtume wake. Farasulu yatawalla qismataha, mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake ndiye atakayetawalia ugavi wake, biamri rabbihi, kwa jambo la bwana wake. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah, wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni hali iliyokuwepo kati yenu. Itengenezeni ile hali iliyokuwepo kati yenu, tengenezeni hali zenu. Wa atiu Allaha wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Bimaana in kuntum mu'minina fa atiu Allaha wa rasula. Ndio hivyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika hapana vingine waumini wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, hupata hofu nyoyo zao, huogopa zile nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi zinaposoma kwa wao aya zake Allah, zadatuhum imanan, zinawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Bwana wao tu ndio wanamtegemea. Hao ndio waumini wa kweli. So muumini zasoma aya hapa, we ameegemea kula asinzia namna hiyo, wala hana wasiwasi. Muumini gani? Maana hajatokea hata siku moja basi ukasoma aya ukalia. Thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Naam, asinzia la wasiwasi, aburudika namna hiyo, wasingizi ashtuka, la ashtuka, wasiwasi. Qur'an yasoma asinzia. Watu wengine wanafanya kugemea namna kabisa. Sijui afikiria vipi, sijui ona maneno haya maneno sijui yakoje. Sio hivyo bwana.
Innamal mu'minuna, hakika hapana vingine waumini wa kweli. Sawa, almu'minuna billahi haqqan, wale waumini ambao ni wenye kumwamini Allah kwa kweli kabisa. Alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindi anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Yani idha dhukira Allah faza'at qulubuhum, yani pindi anapotajwa Allah zinapata hofu nyoyo zao. Kama vile Abu Bakar, Abu Bakar ni Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, alikuwa ni raqiq alqalb, moyo wake alikuwa uko laini. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Mama Aisha, waambie kwamba wamwambie Abu Bakari awasalishe watu, Mama Aisha akamwambiaje? Inna Aba Bakarin rajulun raqiqun, hakika Aba Bakar ni mtu ambaye moyo wake uko laini huyu, akisoma Qur'ani itakuwa halia tu kwenye swala. Amba mwambie aswalishe watu, na mimi sijui. Aya za muunguza, aya zile zinamwathiri katika moyo wake kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi zinaposomwa kwao wao aya zake, aya za Allah, zadatuhum imanan, zinawazidishia wao iman. Na hii ndio miongoni mwa adilla kwa itikadi iliyokuwa sahihi kwamba imanul abdi yazidun wa yanqus, kwamba imani ya mja inazidi na inapungua, yazidu bitaa wa yanqus bilmaasi. Na hii ndio itikadi sahihi. Miongoni mwa adilla ni hii, zadatuhum imanan, zinawazidishia wao imani. Mafuhumu almukhalafa kwamba imani inapungua pia baadhi ya wakati, na baadhi ya wakati vile vile inapanda. Jamani, tuko sawa? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Bwana wao tu ndio wanategemea. Fala yarjuna ghairahu, hawamtarajia siokuwa yeye, wala yarhabuna siwa, na wala hamuogopi siokuwa yeye. Alladhina yuqimuna as-salata, ambao yuqimuna as-salata, wanaidumisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi tulivyowapa wao wanatoa kwa ajili ya Allah. Hao ndio waumini wa kweli, muumini ambaye ana sifa ya kuswali, muumini ambaye anatoa kwa ajili ya Allah. Katika matatizo ambayo yanatukumba katika zama zetu hivi sasa, wale watu watoaji hamna. Kuna watoaji wa sifa tu, na akitoa akatoa shilingi 5,000 kamaliza kabisa. Wale watoaji kama walivyotoa, kuna Uthman bin Affan. Uthman bin Affan katika ghazwa Tabuk ametoa bilioni, sio bilioni moja, mabilioni ya pesa katoa, sio laki wala milioni, mabilioni ya pesa katoa, kwa sababu ule msafara aliudhamini ghazwa Tabuk. Na hiyo ni moja tu, kuna vingi kavifanya. Lakini sasa mtu akitoa dini, akitoa kwenye dini katoa shilingi 10,000, aona katoa ni ajabu, ana hasira ni ajabu, na huko mitaani atatangaza kote kwambia asaidie msikiti. Ukiambiwa toa shilingi ngapi? Mimi kila mwezi natoa shilingi 10,000. Wewe una matatizo, una matatizo na nini? Na hawa nao wasemeje? Na hawa nao wasemeje hawa? Uthman wasemeje? Ndio matatizo kwa nao sisi hivi sasa. Ndio toka hapo rekodi vizuri Kasim hapo. Rekodi vizuri afu ukuje. Wasikie. Sawa? Tayeb. Alladhina yuqimuna as-salata, wale ambao yuqimuna as-salata, wanadumisha kuswali, maana yudawimuna ala adai salawati al-mafruḍa, manake wanadumisha juu ya kule kuzitekeleza zile swala za faradhi, fi awqatiha, katika nyakati zao. Wa mimma razaqnahum, na katika vile tulivyowaruzuku wao, min al-amwali, katika mali. Shekhe hapa anasema yunfiquna, wanatoa, fima amarnahum bihi, katika yale ambayo tuliwaamrisha hao. Allah anasemaje? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Ona hiyo kuonyesha kwamba kumbe wapo waumini wa uongo. Manake ikiwa zimekosekana sifa hizi, kwa muumini lakini sio muumini, muumini jina tu, kama vile kuna Waislamu majina tu kabisa. Lahum darajatun inda rabbihim, wana wao daraja tukufu, daraja za juu mbele ya mwana wao, wa maghfiratun, na wana wao msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa nzuri. Allah anasema riziki nzuri.
Peponi huko ndio tutakazopata hivi hao wenye sifa kama hizi. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wana wao daraja tukufu, daraja za juu. Yani lahum manazilu aliyatun inda Allah, wana wao nafasi tukufu za juu mbele ya Allah. Wa maghfiratun, na msamaha an dhunubihim, sasa kutokana na madhambi yao waliofanya. Wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa nzuri. Ahlul ilm wanasema wa huwa aljanna, nao ni pepo. Yani peponi ndio umeruzukiwa riziki iliyokuwa nzuri. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, kama alivyokutoa ewe Muhammad bwana wako kukutoa katika nyumba yako bilhaqi, kwa kweli kabisa. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, na hali ya kuwa hakika kundi sawasawa katika waumini ni wenye kuchukia. Wao hii ni wao alhalia mashaka. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, na kama alivyokutoa wewe bwana wako kukutoa katika nyumba yako sawa, bilhaqi, kwa haki kabisa. Sawa. Naam. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala alimtoa mtume wake bilkhuruji min almadina, yani kule kutoka kwake sawa, kutoka katika mji wa Madina, liliqa'i ir Quraish, kwa ajili ya kukutana na ule msafara ma Quraish. Wadhālika bilwahyi alladhi ataka bihi Jibril, na huo ni kwa ule wahyi ambao amekuletea wewe wahyi huo Jibril, ma karahati fariqi, pamoja na kuchukia kundi minal mu'minina lilkhuruj, katika waumini kutoka. Manake wakati Mtume sallam anatoka kuelekea ghazwati Badr na wahyi kwa wahyi wa Allah, kuna kundi jingine lilichukia kutoka, wana una tabu. Sawa. Na makundi yalikuwa makundi aina mbili, kuna al-iru na kuna an-nafir. Al-ir manake ni lile kundi ni lile kundi ambalo limetoka na msafara kutoka maeneo ya Sham, msafara vya vyakula likiongozwa na Abu Sufyan ibn Harb. Sawa, hii ndio ir. Na wengi ambao walikuwa wamehudhuria katika vita walikuwa wakitamani kundi hili ndio kutana nalo. Sababu ni kundi la watu wachache, alafu limebeba bidhaa, limebeba vyakula vya kutosha. Kwa piga kidogo, chukua vyakula tulizo mjini, kuna fujo. Alafu kuna nafiri, ni kundi ambalo limetokea Maka. Kundi hili limekuja kuja kuuhami ule msafara baada ya kupata taarifa kwamba Muhammad ametoka na maswahaba zake kwenda kuuvamia ule msafara. Kundi hili ndio linaitwa Nafir. Hili limekuja kwa ajili ya vita likiongozwa na Abu Jahal ambaye ni Amru ibn al-Hakam ibn Hisham. Asante. Hili kundi hili alikuwa wengi katika maswahaba walikuwa hawana haja nayo, hawana shida nayo. Kwa kuna al-Ir na kuna an-Nafir. Ir inatoka Shamu likiongozwa na Abu Sufyan, An-Nafir likitokea Makka likiongozwa na Abu Jahal. Jamani, tuko sawa? Eh? Tayeb. Kama akhrajaka rabbuka, kama alivyokutoa bwana wako min baitika, kutoka nyumbani kwako, bilhaqi, kwa haki kabisa. Wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, na hakika kundi katika waumini ni wenye kuchukia. Ni wenye kuchukia kufanyaje? Kutoka. Yujadilunaka fil haqq, wanajadiliana na wewe katika haki. Manake yujadiluka ya Muhammad, wanajadiliana na wewe ewe Muhammad, fariqun minal mu'minin, kundi katika waumini, fil qital, kuhusiana na vita. Sawa. Baada ma tabayyana, baada ya kudhihiri na kubaini kwamba hivyo vita ni vyenye kutuka kwa wao. Kaannama yusaquna ila almaut, yani wanahisi kana kwamba wanakokotwa kupelekwa katika kufa, wanakokotwa katika kifo. Wahum yandhurun, na hali ya kuwa wao wanajiona. Yani wao wanahisi kama kule kwenda katika jihadi ni kana kwamba wanakokotwa kupelekwa katika kufa, hali ya kuwa wenyewe wajiona, sisi tutakufa jamani, sisi tutakufa. Wafanya masiara na vita ni. Alafu hivi sasa ambapo kwa watu wataka vita. Hao masahaba wenyewe tulifika hatua hii. Kwa mtu ambiwa hapa tuko jihadi, jihad hawa wako wapi? Pigwa mkwara mmoja kimbiana wote. Tutia balaa sisi tu. Wako wapi?
Ya fujo tu bwana, namna moja bwana. Kiambua msome huko, hamtaki kusoma ndio mengi. Yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe katika haki. Sasa bimaana yujadiluka ya Muhammad fariqun minal mu'minin, wanajadiliana na wewe ewe Muhammad kundi katika waumini, fil qital, katika hii vita. Baada ma tabayyana, baada ya kuwadhihirikia wao, anna dhalika waqi', kwamba hiyo vita ni yenye kutuka. Kaannama yusaquna ila almaut, ikawa wanahisi kana kwamba wao wanakokotwa katika kufa, katika kifo. Wahum yandhuruna, hali ya kuwa wao wanajiona, yani kaannahum, yani kana kwamba wao wanavyohisi. Yusaquna ila almaut, wanakokotwa, wanashumbwa shumbwa kupeleka katika kufa. Wahum yandhuruna ilai, na hali ya kuwa wao wanakiona kifo kile, ayanan iyanan, wazi wazi. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn. Sasa nakumbuka Muhammad, au wakumbushe wao hao wenye kujadiliana zamani alipowaahidi nyinyi Allah ihda at-ta'ifatayn, kukutana na moja ya makundi mawili. Sasa wafasiri wengine wanasema wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn, kumbukeni zamani alipowaahidini nyinyi Allah moja ya mambo mawili. Sawa, tafsiri hivyo, lakini si tafsiri hivi. Wa idh ya'idukum Allah, na kumbukeni zamani alipowaahidini Allah ihda at-ta'ifatayn, kukutana na moja ya makundi mawili, kukutana nalo. Kundi la kwanza ni al-Ir kutokea Sham, kundi la pili ni an-Nafir kutokea Makkah. Allah amewaahidi kwamba moja katika makundi haya mtakutana nalo. Annaha lakum, kwamba kundi hilo aliloahidi Allah tabarak wa taala lakum, ni kwa ajili yenu nyinyi kupambana nalo. Watawaddun, na ikawa mnatamani nyinyi, anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi lisilokuwa na nguvu. Ni lipi? Natokea Maka au natokea Sham? Ha? Natokea Sham, lile lenye bidhaa, sio? Takunu lakum, liwe ndio lenu nyinyi. Yani maana kwamba mwatamani mkutane lile kundi kutoka Shamu kule ambalo lina watu wachache tu, msipigane, mchukue bidhaa mrudi zenu. Wengi nyinyi ndio mwatamani hivyo. Wayuridu Allahu an yuhiqqa alhaqqa bikalimatihi, na anataka Allah aithibitishe haki kwa matamko yake. Allah anataka kundi gani? Allah la Maka wala Sham? Allah anataka kundi la Maka, masahaba na kundi la Sham. Jamani, tuko sawa? Naam. Wayaqta'u dabira alkafirin, na akate ule mzozo wa makafiri au akate ule mwisho wa makafiri. Jamani, tuko sawa? Ha? Tayeb. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn, nakumbukeni zamani alipowahidini nyinyi Allah. Jamani, tuko sawa? Fi'l al-mudhari hapa inafuatilia maana fi'l madhi, kwa kuingiwa hiyo idh kwa lima madha min az-zamani, maana kama vile wa idh wa'adakum Allah, ndio tafsiri hivyo sisi. Ihda taifataini, kukutana na moja ya makundi mawili, annaha lakum, kwamba kundi hilo lakum ni kwa ajili yenu. Watawadduna, na ikawa mnatamani nyinyi, anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi lisilokuwa na nguvu. Sasa ambao al-ir takunu lakum, liwe ni kwa ajili yenu ndio mpambane nalo. Wayuridu Allahu, na anataka Allah an yuhiqqa al-haqqa, kuithibitisha haki. Al-haqqa ikiwa na maana al-Islam, bikalimatihi, kwa matamko yake. Wayaqta dabira al-kafirin, na akate ule mzozo, akate ule mwisho, mzizi sawa wa makafiri. Wadhkuru ayuha almujadilun, nakumbukeni enyi wenye kujadiliana, wa'da Allahi lakum, na ahadi ya Allah kwenu nyinyi, bidhafiri bi ihda taifatain, kwa kule kushinda kwa moja ya makundi mawili. Al-iru, kundi la kwanza hilo ni ile ir, wama tahmiluhu min arzaq, ni lile kundi ambalo limebeba riziki. Au nafiru, kundi la pili hilo, wa hum qitalu al-a'da, napo ni kule kupigana na maadui, walintisara alaihim, na kuwashinda wao. Wa antum tuhibbuna adh-dhafara bil-'ir, unaona, na hali ya kuwa nyinyi mnatamani mshinde katika yule al-'ir, kundi lile litoka Shamu, duna al-qital, pasina vita. Wayuridu Allah an yuhiqqa al-islam, ile wayuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa, manake anataka Allah kuuthibitisha Uislamu.
Na ili aupandishe juu kwa amri yake kwenu nyinyi, biqitali lkufari, kwa kupigana vita na makafiri. Wayaqtaa dabira alkafirin, na vile vile akati, manake wayastasilu, ang'owe alkafirin, manake awang'oe wale makafiri, bilhilaki, kwa kuangamiza. Liyuhiqa alhaqa, na ili apate kuithibitisha Allah ile haki, manake alislam na watu wake. Wayubtil albatil, na aubatilishe batil, manake ni ushirikina na watu wake. Walau kariha almujrimun, na japo chukia washirikina katika hili. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.